Unajua mara nyingi sana watu wamekuwa wakiniuliza hilo swali pia, kwa nini huwa hutokei? Mimi huwa siendi sehemu uninvited, siendi sehemu kama sijaalikwa, kwa sababu pia inanipa namna ya kujipima ukaribu wangu na watu wanauchukulia vipi, kwa uzito gani. Kwa hiyo kwa yeye imekuwa ni heshima kwamba at least ameweza kuniinvite, tofauti na watu wengine. Unajua kuna sometimes unaweza kaona watu wamepostiwa labda fulani kapostiwa na fulani kapostiwa, lakini kama invited, lakini yeye ndo alijialika, bwana, nimeona una tukio nataka kuja. Mimi I don't do that. Sifanyi hiyo kabisa. Yani mimi ni mtu ambaye nitasubiria kama mimi ni muhimu kwenye maisha yako utanialika kama hivi na nimetokea.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, tunaona chemistry yenu wewe pamoja na mzee baba producer nani tena Mocco Genius iko vizuri sana. Na last time umeenda Kenya, umefanya tour, umerudi. Vipi kwa upande wa tour yako ulienda kufanya Kenya, iliendaje?
Kwanza kabisa tour yangu ya Kenya ilienda poa. Na Kenya imekuwa kama my second home, lakini ni sehemu ambayo naweza nikasema ni sehemu ambapo nikifuatilia muziki wangu unakopendwa zaidi, naweza kusema Kenya muziki wangu unapendwa zaidi kuliko hata Tanzania. Yes, kwa ndo maana mara nyingi sana natumia muda wangu mwingi sana nikiwa nje kama sehemu ya promotion, lakini pia shows.
Okay.
Yeah.
Na unadhani why mziki wako unatoboa sana Kenya kuliko Tanzania?
Yes, iko hivyo, ni wazi kabisa. Yaani ni mtu ambaye nikivuka mpaka nikienda sehemu kama Kenya, mara nyingi sana mapokezi yanakuwa tofauti kabisa na ilivyo kwetu Tanzania. Actually kwa hapa Tanzania pia kuna sehemu ukifika nini watu wana respect na mnafanya show. Nimefanya tour nafikiri ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 5. Nilifanya tour, ilikuwa mimi na K-Tuga tumefanya tour ya kanda ya Ziwa na mapokezi yalikuwa tu makubwa.
Okay.
Yeah.
Kanda Ziwa mlienda wapi na wapi?
Kanda ya Ziwa nafikiri tumepiga Mwanza, tumepiga Kigoma, tumepiga Geita, Kahama, Katoro, kote huko tulipiga.
Kwa chaka tuchaka.
Hiyo haikuwa chakatuchaka. Unajua chakatuchaka ni zile ambazo zinakuwa sio show rasmi. Lakini za kwetu sisi zilikuwa ni show rasmi kabisa na zimepostiwa. Na baada hapo pia nikatoka nikaenda mwenyewe, ilikuwa ni kusini Mbeya, nikapiga Mbeya show kama zangu mbili nikarudi.
Kama hiyo mlioenda na K-Tuga mkarudi hivi tuliona Rich Mavoko alivyofanya ya kwake, alituonesha the bag akasema, jamani, msichukulie chaka tuchaka issue, huku kuna pesa ya kutosha. Labda hiyo tu mliofanya na K-Tuga kama milioni ngapi vilikuja kwenye mkoba hadi mnafika Dar?
Kiukweli kabisa siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu by that time kwanza nilikuwa nafanya kazi na watu ambao tulikuwa tuna makubaliano nao ya kufanya kazi. Unajua hata kama ni chakatuchaka maana yake kuna watu wana manage. Huwezi kuwa msanii ndo unaenda front, which means kwamba nyuma yako kuna watu wanafanya kazi. Wao ndo walijua kwenye begi kuna kiasi gani, lakini kiasi ambacho mimi nililipwa nilichokitaka ndo nilichokilipwa.
Okay.
Kwa hiyo sijui kwenye begi kulikuwa kuna bei zaidi au walipata hasara au faida, sijui.
Okay. Hapo umezungumzia kufanya tour na K-Tuga ambayo mlienda huko kanda ya Ziwa. Lakini hatujawahi kusikia Sentano amefanya kazi na msanii yeyote wa Kings Music. Hata kuona studio kwamba kidesign kama watu wa hisia kuna collab inakuja. Ilikuwaje Alikiba akakubali kukukabidhi K-Tuga mwende mkafanye tour wakati hamna hata wimbo wa pamoja?
Nafikiri imani yake juu ya muziki wangu ndo kitu pekee. Mimi mara nyingi nimeinvest kwenye muziki tu. Sina matukio au kusema kwamba ni mtu wa kuposti sana. Hata kama watu wanafuatilia posti zangu mara nyingi, naweza kukaa muda mrefu sijaposti na nikiposti ni muziki basi. Zaidi hapo nitaposti vitu vya watu wengine kushow love na nini. Kwa hivyo behind the scene mimi na maelewano mazuri sana na kila msanii. Kwa hivyo hata nikikaa chini nikichora draft yangu na mtu akaona inampa faida, lazima atanikabidhi msanii wake, kwa sababu kitu ambacho namuelekeza ni draft ambayo hata yeye anapata. Kwa hiyo hata yeye ali kunikabidhi K-Tuga au kusema kwamba okay, wewe na K-Tuga mnaweza mkafanya nguvu na mkafanya kitu na kaleta kitu, ilikuwa hivyo.
So you guys after kwenda kufanya hiyo tour na kurudi Dar, hamjaona kwamba kuna kitu ambacho mnastahili kufanya nyi wawili kama Sentano na K-Tuga?
Kwa bahati mbaya sana sisi kama wanamuziki huwa hatuwezi kuongea tu kwenye mic kusema kwamba tumefanya au hatujafanya, lakini nafikiri watu tujipe muda and then mara nyingi siwezi hata nikasema nina nyimbo ngapi ndani. Naweza kusema nina nyimbo 500 leo hii, lakini ndani kiukweli nikaa na nyimbo 6. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua either nilirekodi au sikurekodi. Watu wasubirie project zinavyotoka ndio watajua, kwa kumbe kile tulichokiona nyuma matunda yake pia ni haya hapa. Kwa hiyo haiwezi kuwa tu ni bure, kwa sababu naweza kusema kwa kiwango fulani K-Tuga amenitangulia sana kupata platform kuliko mimi. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni nafasi ambayo niliichukulia kiuzembe kinamna hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, Sentano ndugu yangu, familia yenu kuna mambo ambayo tunayasikia chini kwa chini, sasa watu wanashindwa kupata ukweli na mashabiki wanataka kujua kipi kinachoendelea. Tunamuona Nicole yupo karibu sana na studio za Mocco Genius, na wewe kama familia Ushindwe kujua kipi kinachoendelea, na stori za mtaani zinasema kwamba Nicole ndo bebe la Mocco Genius kwa sasa. Just waambie mashabiki ambao wanakutazama Sentano. Alafu kitu kimoja ambacho nakukubali sana, we ni mkweli. Kwa hiyo ndugu yangu, twende katika ukweli, kipi kinaendelea?
Itakuwa surprise sana, sikutaka kulizungumzia sana lakini mimi na Mocco nafikiri tuna miaka zaidi ya 12 tukiwa pamoja. Lakini unfortunately mimi baadaye nilikuja nikatoka pale kwa bahati mbaya, naweza kusema kama miezi 4 iliyopita niliondoka pale, na kwa sababu na mambo ya kifamilia, naishi kwangu, naishi yani nina watu wananitegemea, sija focus sana kujua yeye maisha yake yanaendaje sana. Kwa hiyo hata mimi naishia tu namuona, lakini siwezi kukaa ni hoji oya huyu nani, kwa sababu yule ni mtu mzima unajua. Kwa hivyo mimi picha yani mimi na watu wanaoona, mimi na wao la kwetu hili moja, yani kama wao wanavyoona na mimi ndo ninavyoona.
Moja.
Kwa hiyo swali hilo nafikiri inaweza likawa zuri kwa Mocco mwenyewe au ni
Okay, umeondoka pale. Okay, umeondoka pale, mna tofauti aidha bado you guys mko poa?
Sisi sidhani kama ni tofauti isipokuwa ni kukua, kwa maana kwamba mimi na Mocco kwa kukaa tu nyumba moja chini ya bati moja tumekaa nafikiri tangu 2017 tumekaa nyumba moja. Kwa hiyo ukafikia wakati ambao na mimi naona okay, sasa hivi inabidi nijitenge pembeni kwa sababu nishakuwa mtu mzima sasa, na Mocco pia ushakuwa mtu mzima, inabidi tujipe nafasi pia. Ikiwezekana hata mtu akitaka kuanzisha familia yake iwe ni rahisi kufanya hivyo, yeah.
Ikiwezekana Mocco awe huru kuenjoy na Nicole.
Ikiwezekana Sentano hata aoe labda.
Okay. Basi bwana Sentano, sisi tukushukuru, tumepiga story kwa muda japokuwa si mwingi, lakini hatuwezi kumaliza maneno yote leo.
Bwana nashukuru sana.
Kesho nayo ni siku, tutakutana, tutapiga story kwa mara nyingine. Tusubiri kula keki ya Angela.
One love. Bwana nashukuru sana sana.
Asante.
Pamoja.